Ndiyo club kongwe katika taifa letu, ina miaka 89 toka kuanzishwa kwake mwaka 1935, na kwa heshima hiyo ni klabu ambayo imepita katika safari ndefu, safari za milima na mabonde, na safari hiyo ya klabu yetu imeweza kutupa mafanikio makubwa. Klabu ya Young Africans ndio klabu yenye mafanikio katika taifa letu, ikiwa ina hold makombe 29 ya ligi kuu, lakini pia ndiyo club ambayo ina idadi kubwa ya wanachama na mashabiki katika taifa letu. Kwa kusema hivyo, klabu hii inapaswa pia kwenda katika mfumo ambao unaweza ukaineemesha kuwa ina idadi kubwa ya wanachama, kuwa ina idadi kubwa ya mashabiki. Kunapaswa pia kuendana na mfumo ambao unaweza ukaifanya klabu ikanufaika na uwepo wa wanachama wake, uwepo wa mashabiki wake, uwepo wa wapenzi ambao wanajihusisha na klabu hii. Hivyo kama mnakumbuka, miaka ya 2016 mwenyekiti wetu na mfadhili wetu Yusuf Manji alifanya kazi kubwa ya kuipeleka timu yetu katika mafanikio, lakini akapata changamoto ambazo zilimpelekea kuwa mbali na klabu yetu. Kwa kazi kubwa aliyoifanya, kuto kuwepo kwake kulisababisha maafa makubwa na madhara makubwa katika maendeleo ya klabu yetu. Wanachama mtakuwa mashahidi, jitihada kubwa za kuijenga timu yetu zikawa zinafanyika kupitia mifumo ya kuchangishana na kuisupport timu yetu. Mifumo hiyo kwa sababu haikuwa rasmi sana, ikawa pia inasababisha club kutokufanya vizuri kwa sababu financially haikuwa katika nafasi nzuri ya kuendesha gharama zake. Kilichotokea sasa ni kwamba watu baadhi na wachache wakawa wanajitahidi kuchangia kwa ajili ya klabu yao, na pale sisi kama viongozi tulipata funzo kubwa la kwamba hakuna kitu muhimu kinachoweza kuiendesha club nje ya mfumo. Tunapaswa kuwa na mfumo imara utakaofanya klabu yetu iwe imara. Na hapo mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla, alikuja na wazo la mfumo wa mabadiliko au transformation kwa kimombo. Transformation ni kitu gani? Transformation ni mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu yetu, na ulikuwa ni mfumo ambao unatutoa kwenye uendeshaji wa klabu yetu wa kizamani ambao ndio huo ulikuwa una exist wakati huo, kuja kwenye mfumo wa kisasa. Na mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msolla na kamati yake ya utendaji ikamchagua Alex Mgongolwa kwa mwenyekiti wa kamati ya mabadiliko, lakini pia kulikuwa kuna wajumbe kadhaa ambao walikuwa ni sehemu ya mabadiliko hayo au ya kamati hiyo ya mabadiliko. Kamati hiyo ilipewa kazi ya kutafuta mfumo sahihi utakaoweza kuiendesha klabu yetu na kuifanya klabu yetu ifike katika mafanikio. Kamati ile ilifanya jitihada kubwa, na mimi nilikuwa ni sehemu ya ujumbe wa kamati ile. Fanya kazi kubwa ya kutafuta elimu na taaluma ambayo ingeweza kutufanya sisi kama wanakamati tuweze kupata taaluma na kuja na mfumo tutakaopendekeza utakaoenda kwenye hatua za approvals za club, ili club sasa iende katika mfumo mpya na wa kisasa wa uendeshaji. Kamati ile chini ya mwenyekiti Alex Mgongolwa ilifanya kazi kubwa sana. Hatimaye ikafanikiwa kumpata mshauri ambaye ni kampuni kutoka Spain inayoitwa La Liga, wote tunaifahamu, kampuni ambayo ilikuja kutushauri, kutupa mwongozo wa mifumo ya kisasa ya uendeshaji wa mpira. Kwa hiyo kamati ile chini ya Alex Mgongolwa ilifanya jitihada ya kutafuta matatizo, kuyafahamu matatizo ambayo yalikuwepo kwenye klabu yetu ikiwemo uendeshaji, na kutafuta solution kupitia kwa wataalamu hawa ambao ni La Liga. Wote tunafahamu La Liga ni taasisi au kampuni inayoendesha ligi kuu ya Spain, lakini inaendesha pia ligi daraja la kwanza la Spain, ikiwa na jumla ya vilabu 42 katika profile yake. So ilikuwa rahisi sisi kwetu kujifunza mifumo almost 42 ya vilabu Spain inaendeshwaje, ikiwemo club namba 1 duniani Real Madrid ikiwa chini ya La Liga. Tulitamani pia kujua La Liga kupitia kwao Real Madrid inajiendeshaje, ili tuweze kujifunza vitu gani tunaweza kupata kutoka kwao. Lakini pia kulikuwa kuna mifumo ya vilabu vingine, kwa mfano Atletico Madrid ambayo ni mfumo unaomilikiwa pia na makampuni. Tutakujua La Liga kupitia kwao Atletico Madrid inajiendeshaje. Lakini Real Barcelona, klabu ambayo inajiendesha katika mfumo wa wanachama peke yake, inawezaje kuwa ni moja katika klabu bora duniani? Kitu gani ambacho wanakifanya ili wawe bora? So ndugu wanahabari, kamati ile kupitia consultation au ushauri wa La Liga tukajifunza mengi sana, na nitayagusia matatu ambayo yalikuwa ndiyo main agenda katika discussion yetu na ndiyo ambayo tunaweza tukayaita kama mabadiliko ya klabu yetu. Eneo la kwanza ambalo tuliweza kujifunza na tukalifikia mwisho wake ni eneo la umiliki wa klabu ya Young Africans. Nyuma, klabu ya Young Africans ilikuwa inamilikiwa na wanachama kwa 100%. Tukajifunza aina kadhaa za umiliki wa klabu. Aina ya kwanza ilikuwa ni Public Football Club, ambayo ni mfumo ambao Young Africans ilikuwa ina wish wa kuwa na wanachama wanaomiliki klabu yao kwa 100%. Lakini mfumo wa pili wa umiliki wa klabu ulikuwa ni mfumo wa private, kwamba klabu inamilikiwa binafsi, aidha katika mfumo wa mtu binafsi kumiliki club au taasisi binafsi kumiliki club. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi inaitwa private football club. Lakini tukajifunza mfumo wa tatu ambao ni mixed model, ni mfumo mchanganyiko. Mfumo huo ni mfumo ambao unaruhusu asilimia fulani kumilikiwa na wanachama na asilimia fulani kumilikiwa na watu binafsi au taasisi binafsi au makampuni binafsi. Hivyo tutakwenda moja kwa moja kwenye findings zetu au maamuzi yetu au mapendekezo yetu, na baadaye akaja kuwa maamuzi. Klabu ya Young Africans kupitia kamati ilipendelea kuwa na mfumo mchanganyiko katika eneo la umiliki na ikawa imependekeza 51% zibaki kwa wanachama na 49% ziende kwa wawekezaji. Hivyo mfumo wetu wa umiliki wa klabu ya Young Africans uliopendekezwa na kamati ulikuwa ni mixed model ya 51 wanachama, 49 wawekezaji. Eneo la pili tulokwenda kujifunza katika transformation yetu ni eneo la structure, yani mfumo wa uongozi wa club. Na hapa nitakuwa na details kidogo mpate kunielewa. Kamati ilipendekeza kwa sasa Young Africans ilivyo ina mfumo wa nguzo moja. Mfumo wa nguzo moja ni upi? Ni mfumo ambao juu kabisa katika renki ya juu ya club kuna AGM au mkutano mkuu wa wanachama, Annual General Meeting. Ndio mkutano wa juu kabisa wenye maamuzi. Lakini pembeni yake kuna baraza la wadhamini katika structure ya sasa Young Africans. Lakini chini yake kuna executive committee au kamati ya utendaji ambayo ina mwenyekiti kwa sasa wakati huo ambaye alikuwa Dr. Msola, ina makamu mwenyekiti ambaye ni kaka yetu Mwakalebela, lakini ilikuwa na wajumbe kadhaa wa kamati ya utendaji. Na chini ya Excom au kamati ya utendaji kulikuwa kuna katibu mkuu ambaye ni General Secretary, na chini ya katibu mkuu kulikuwa kuna idara za club. So mfumo huu ulikuwa ni mfumo wa nguzo moja, one pillar. Kamati yetu baada ya kujifunza na kusema tunakwenda katika ownership inayoruhusu wawekezaji kuwepo, tukaamua kuja na mifumo yenye nguzo tatu. Tukasema nguzo yetu ya kwanza Young Africans ibaki kama ilivyo. Kwa hiyo maana yake kutakuwa kuna AGM, kutakuwa kuna trustees, kutakuwa kuna Excom na General Secretary, na chini kutakuwa kuna idara. Hii nguzo hii isiathiriwe sana. Mabadiliko machache tutayafanya, na mabadiliko hayo nitayazungumza baadaye. Kwa hiyo nguzo ya kwanza Young Africans itabaki bila kuwa disturbed kwa kiwango kikubwa. Tukaitengeneza nguzo ya pili ambayo itakuwa katikati, ambayo nguzo hiyo ni mfumo wa kutengeneza kampuni mpya, kampuni itakayojengwa na kumilikiwa na klabu ya Young Africans, na kampuni hiyo itakuwa na 100% zinazomilikiwa na Young Africans, Lakini kampuni hiyo itauza asilimia 49 za kwake kwenda kwa wawekezaji. Kwa hiyo nguzo ya tatu sasa inakuja ni nguzo ya wawekezaji. So Young Africans katika mabadiliko yake itakuja kuwa na nguzo tatu. Ya kwanza ni Young Africans Sports Club, ya pili ni Young Africans Sports Club Company Limited, na ya tatu ni wawekezaji. Tulifanya hivyo kuhakikisha kwamba tunatengeneza vehicle maalum au chombo maalum kitakachoweza kuwakutanisha Young Africans Sports Club na wawekezaji waje sehemu moja. Na hapo katikati kwenye kampuni tukasema kampuni hii kwa uanzilishi wake itaanzishwa na Young Africans na itamilikiwa 100% na Young Africans, lakini baadaye itauza asilimia 49 za kwake. Kwa hiyo itabakia 51 zinamilikiwa na Young Africans Sports Club na 49 zitamilikiwa na wawekezaji. Na baki hapa katikati kwenye kampuni. Kampuni hiyo itaundwa na bodi ya watu 9. Watu 9 hao kwa kulinda maslahi ya Young Africans kama majority shareholder, Young Africans watatoa wawakilishi watano kuingia kwenye bodi.